Unajua nimeandaa surprise yako. Umekuwa unanifanyia vitu vizuri. Yaani vizuri. Labda nikwambie tu hadi mama yangu mimi namsahau kwa ajili yako.
Uongo.
Kweli? Mimi unadhani nishawahi kudanganya basi? Toka nizaliwe sijawahi kudanganya mimi. Wala sijui uongo. Mimi nimekuta tu hapa da, nikikutana na mwanamke namwambia ukweli. Unanikosha wewe. Nakupa zawadi. Hii ndio nimeinunua milioni 1.
Umenunua zawadi milioni 1 unipe mimi?
Ndio maana nakwambia kitu hiki hapa. Hiki hapa unavaga tu wale mabeyonce kule kwenye matv kama unawaona wale ndio wanavaga hivi vitu hivi. Sasa mimi nakupa wewe.
Kweli aisee. Umepata wapi hela mimi?
Sasa unasema kupata hela? Mimi wewe ni mchumba wangu bwana, mimi nitakupa chochote. Yaani wewe ukitaka chochote kwanza niambie. Juzi tu hapa naelekea mbele mbele nitakununulia hata gari wewe.
Nzuri.
Nitakupa gari mimi. Mimi na hela. Mimi na hela mimi. Mimi muha wa kwanza kumiliki hela.
Ya kutachi.
Ya kutachi hii bwana. Kumbe inatachi. Basi hata sijui. Ndio kwanza nasikia kwako.
Umeiba.
Unanikosea sasa.
Basi.
Nitakuwa sikuletei tena kitu kingine.
Nivalishe basi.
Hapa utapendeza na utaenda kumsifiwa. Sawa. Ila kari ore ore. Ore ore na wanaume wengine. Ore ore. Mimi ndo mchumba wako wewe.
Nimekuelewa jamani.
Nitaleta hata barua kwenu.
Maana nawe una wivu. Asante.
Kwa sasa tutakutana baadaye. Mimi niko ndani, naingia ndani.
Haya poa. Asante.
Yaani nimelipa zawadi hata asante sijasikia, sijasikia hata kunichumu. Jana mke gani bwana alipenda hata mahaba bwana. Mimi nimekupa.
Sasa ndio nilikuwa nataka nikwambie asante. Mbona unapenda mambo kuharakisha harakisha?
Ni chumu basi, ni chumu. Ni chumu bwana, kama hutaki kusema basi niondoke.
Wewe naye mbabe.
Ni chumu basi. Mwanamke una mikisi wewe. Una mikisi kama mjamzito wewe. Una mikisi wewe, nakwambia kama unaugua na utaira. Mikisi mizuri sana.
Haya baby, asante. Nimekuelewa maana ushaanza kuongea maneno ya ajabu ajabu.
Sababu unafanya nini? Si uende? Nenda bwana. Au unakaa hapa kila mtu akuone. Unataka wakutamani nini wewe? Jinga nini? Wewe wakutamani mimi nitapata wapi mwanamke mzuri kama wewe?
Baby, unajua mimi napenda sana nywele zako na voice style. Napendeza sana.
Hey. Yaani mimi ninachokipenda kwako sasa. Wajua mara nyingi ninavyokuangalia, kwanza sauti yako, tabasamu lako, ujue huwa najihisi kama malaika kanishika mkono ananiambia twende peponi. Eh?
Nanipanga baby.
Nakupanga vipi sasa? Huo mwanya sasa. Na hivi shavu dodo, yani vishavu vyako yani kama embe dodo hivi. Eh?
Ushaanza kufanisha mashavu yangu na maembe tena.
Wewe. Yani raha ya mtu yani anaposhika hata mashavu yako, yani anapata yani raha fulani hivi kama vile anakula embe dodo.
Haya, sasa baby, sikia nikwambie. Mimi nataka nikupe zawadi, nataka nikusurprise.
We. Ujue masuala ya kusurprise na nilikuwa naona kina Jumong, kina Shahrukh Khan, kina Kajol hivi wana surpriseana yani.
Sasa ndio hivyo, leo nataka mimi nikusurprise. Ila sasa unafumba macho, unaenda kizungu leo. Unafumba macho na nakupa zawadi yako.
We. Masuala ya kizungu.
Muda unaenda baby, mimi nitagaidi.
Haya basi.
Nitarudi na zawadi yangu nyumbani.
Bwana wewe, si umekuja kwa ajili yangu lakini.
Haya. Haya, fumba macho. Unanichungulia? Hauoni?
Sioni.
Haya, fumbua.
He, we.
Hii ya kwako baby.
Hebu leta hii. Mjinga nini wewe? Unashika saa unaijua gharama yake hii. Unajua hii saa nimeinunua bei gani wewe? Mimi nimeingia dukani nimenunua hii saa wewe.
Sasa si ya kwangu hiyo mimi.
Mjinga nini wewe? Yaani mimi nakupa saa afu unampa mtu mwingine unasema saa yako. Kwa nini unamuonga huyu? Unanichukulia mimi poa au? Mjinga wewe, na sileti kwenu barua, sitoi posa tena.
We mzee vipi babu, unatutoa kwenye mudi wetu hapa? Naona kulipua kaa chafu yako unakuja kutupokea pokea hapa.
We mjinga, upo na demu wangu, usongee kama hivyo wewe. Usongee kama hivyo, uko na demu wangu wewe. Huyu ni demu wangu mimi. Demu wangu nimemuonga hii saa mimi demu wangu. Afu anakuja kukuonga wewe. Mjinga kweli wewe.
Kweli nimeamini ile mijimbo inayoimba inasema kabisa unampa mwanamke mwingine na mwanamke anampa mwingine, mwingine na mwingine. Kweli ndo hili.
Punguza basi kelele, unafaidisha watu.
Usiniambie kama hivyo, usiniambie kama hivyo wewe. Wewe demu wangu wewe. Demu kweli usiniamini hili demu hili, jinga hili. We babu tafuta hela, acha kuongwa, tafuta hela. Mimi nina hela wewe, nina hela mpaka nimenunua saa. Mimi ndo Muha. Nina hela wewe mjinga wewe.
Jinga mkweo.
Mjinga mkoo wangu unamjua wewe? Unamjua? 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 Mjinga wewe. Unanichukulia baridi nitakupiga vitasa wewe. Nitakupiga vitasa na vakomeo wewe. Sasa wewe demu, mwonge kalio mkatie alafu alitie na kachumbari alitie chumvi alile. Alafu afurahi umempa zawadi mbwa wewe. Mjinga wote wajinga tu. Wote ni wajinga nyie. Usiniangalie, si ni kwamba usiniangalie, kwani mnaniangalia? Wajinga nyie. Ndevu kama pilipili bwana zimegawanyika gawanyika zieleweki. Mjinga nini wewe?
Baby, unajua nini?
Wewe.
Sasa unisikilize.
Niache bwana wewe.
Naona nageukia tena sasa hivi.
Sio kama nakugeukia. Yaani inaonekana wewe ni pwagu na pwaguzi na wewe bwana lako hilo.
Mungu wangu.
Hivi nyinyi wanawake mna nini nyinyi? Eh? Yaani inavyoonekana wewe una wanaume kibao.
Sio kweli, ile mimi ni saa yangu nimenunua nije nikupe wewe zawadi.
Mbona umeshindwa kuongea hapa?
Hamna, mimi ni mtoto wa kike sipendi ugomvi.
Upendi ugomvi eh?
Eh.
Yaani wewe mwanamke, yani mimi nilijua tu, nilijua. Yaani mwanamke aliziki.
Basi tupa hii kwanza.
Ale wewe usinifundishe kushika ninachotaka kushika. Tena ukome.
Kaa basi tuzungumze.
Uzungumze na nani? Hivi nyinyi wanawake mbona mnakuwa vicheche? Yaani maskini mnajichanua tu kama maboga. Tena wewe wewe acha mbwa wewe. Tena ukome. Kenge wa madoa madoa wewe. Na siku kiniona, ona kama umemwona ibilisi. Shenzi wewe.